Mambo vipi Tanzania, hii ni Bugene TV tukikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam. Asubuhi ya leo tunakuletea uchambuzi wa habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali yaliyoweza kubamba asubuhi hii ya leo. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenye habari kemkem za michezo. Habari kubwa kabisa, Simba tumewasikia, Mgunda Shabalala wafunguka, chama huyo mapema. Hii ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Simba tumewasikia, Mgunda Shabalala wafunguka, chama huyo mapema. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Yanga Sports Club yafunga busta, Mayele Fei wakoleza mzuka, Zahera hakuna kichwa. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Yanga Sports Club yafunga busta, Mayele Fei wakoleza mzuka, Zahera hakuna kichwa. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti. Vita ya Messi na Mbappe, vita ya Messi na Mbappe kombe la dunia. Vigogo Simba Sports Club bado siku tatu. Vigogo Simba Sports Club bado siku tatu. Ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Yondani awavuruga vigogo Geita Gold. Yondani awavuruga vigogo Geita Gold ni habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti. Simbu aikamua MultiChoice. Simbu aikamua MultiChoice. Ni gazeti la Mwanaspoti ikiwa na habari kemkem za michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili kwa habari za undani zaidi asubuhi hii ya leo. Wamachinga Sport lenyewe habari kubwa kabisa ambayo inasema makundi kombe la mapinduzi, Simba, Yanga, Azam watenganishwa. Makundi kombe la mapinduzi, Simba, Yanga, Azam watenganishwa. Ni habari kubwa katika gazeti hili la Wamachinga Sports likiwa na picha wachezaji mbalimbali wa Simba Sports Club hapa katika ukurasa huu wa gazeti hili. Azam FC watoka hadharani mpango wa kumnasa Feitoto. Azam FC watoka hadharani mpango wa kumnasa Feitoto ni habari kubwa katika gazeti la Wamachinga Sports asubuhi hii ya leo. Fainali ya kombe la dunia, Messi Mbappe kukiwasha. Fainali ya kombe la dunia, Messi Mbappe kukiwasha ni habari kutoka katika gazeti la Wamachinga Sport asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala gazeti hili ili uweze kupata habari kwa undani zaidi. Mwanahabari michezo lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Fili Simba Sports Club tunaenda robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Fili Simba Sports Club tunaenda robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Messi ama Mbappe kuamua ubingwa fainali ya kombe la dunia. Messi ama Mbappe kuamua ubingwa fainali ya kombe la dunia ni habari nyingine katika gazeti ya Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Makundi kombe la mapinduzi, Simba Yanga watenganishwa ni habari nyingine katika gazeti hili la Mwanahabari michezo asubuhi hii ya leo. Hapa kionyesho kikosi cha Simba Sports Club pamoja na Young Africans katika ukurasa wa gazeti la Mwanahabari michezo, lakini hapa kukiwa na picha Messi pamoja na Mbappe katika ukurasa huu wa gazeti hili la Mwanahabari michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kupata habari nyingi za michezo kwa undani zaidi asubuhi hii ya leo. Jamvi la Habari Sport lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Manzoki kutua Simba, wajigamba kumsajili dirisha dogo kuimarisha kikosi chao. Manzoki kutua Simba, wajigamba kumsajili dirisha dogo kuimarisha kikosi chao. Ni habari kubwa katika gazeti la Jamvi la Habari Sport asubuhi hii ya leo. Beki Mtibwa aingia anga za Singida Big Stars. Beki Mtibwa aingia anga za Singida Big Stars ni habari nyingine katika Jamvi la Habari Sport asubuhi ya leo. Thomas Ulimwengu ajichimbia da ni habari nyingine katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport. Morocco waweka heshima kwa kusaka fainali kombe la dunia. Morocco waweka heshima kwa kusaka fainali kombe la dunia ni habari nyingine katika gazeti la Jamvi la Habari Sport. Jipatie nakala gazeti hili ili uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Yanga yaiendea polisi kambini. Habari kutoka katika gazeti la Habari Leo michezo. Yanga yaiendea polisi kambini ni gazeti la Habari Leo likiwa na habari hiyo kubwa kabisa. Yanga yaiendea polisi kambini. Mgunda apige hesabu kali pointi za kanda ya Ziwa.
Ni habari nyingine katika gazeti hili la habari michezo asubuhi ya leo. KMC yaizamisha Coastal Uhuru. KMC yaizamisha Coastal Uhuru. Messi Mbappe wafuata nyayo za Maradona Zidane. Messi Mbappe wafuata nyayo za Maradona Zidane. Soma ukurasa 22 wa gazeti hili la Habari Leo michezo uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Harmonize kumtambulisha meneja mpya. Soma ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo michezo uweze kunufaika na habari hizo za michezo. Jipatie nakala ya gazeti hili la Habari Leo michezo ili uweze kufaidi habari hizo kwa undani zaidi. Kwa upande wake michezo Nipashe asubuhi hii ya leo lina habari kubwa inayosema Yanga yakiri ipo kundi gumu CAF. Yanga yakiri ipo kundi gumu CAF. Uongozi waweka mkakati kuimarisha kikosi, kesho kwa vaa polisi kwa Mkapa. Uongozi waweka mkakati kuimarisha kikosi, kesho kwa vaa polisi kwa Mkapa. Ni habari katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Makundi kombe la mapinduzi hadharani. Makundi kombe la mapinduzi hadharani ni habari nyingine katika gazeti hili la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi asubuhi hii ya leo. Zanzibar Leo michezo kwa upande wake lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema ratiba ya Mapinduzi Cup hadharani. Ratiba ya Mapinduzi Cup hadharani. Mashindano ya Mapinduzi Cup netball kuanza Januari. Ni habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo michezo. Serikali kuwasomesha wadau wa sanaa ni habari pia katika gazeti la Zanzibar Leo michezo asubuhi ya leo. Jipatie nakala ya gazeti hili uweze kusoma habari hizo za michezo kwa undani zaidi. Haya ni magazeti tuliofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo yakiwa na habari kem kem za michezo. Jipatie nakala za magazeti haya ili uweze kufaidika na taarifa nyingi za michezo zilizomo ndani yake. Usisahau subscribe na kulike Bugene TV kwa habari nyingi za michezo. Asante.